Na mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch, na leo tuko hapa katika ukumbi wa AICC jijini Arusha ambapo kunaendelea mkutano mkuu wa tano wa serikali mtandao. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na amewasili hapa, na hatua ya kwanza ametembelea katika mabanda mbalimbali yaliyopo hapa, na moja kati ya banda aliyotembelea au banda la kwanza aliyotembelea ni banda la mamlaka serikali mtandao eGA, ambapo ameonyesha kufurahishwa na bunifu na tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa na mamlaka serikali mtandao hususan kupitia kituo chake cha ubunifu na utafiti cha eGov RIDC. Twende tukamsikie Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango akizungumza katika banda hili la mamlaka ya serikali mtandao eGA.
Innovation nyingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuandalia ni mfumo wa mGov. Mfumo huu ni huduma za serikali kupatikana kiganjani, kwamba hata mtu mwenye simu ya kitochi au kiswaswadu anaweza akapata huduma za serikali kama hana mtandao huko kijijini. Kwa kutumia *152# anapata huduma zote, kuanzia luku, kulipa faini, kuangalia hata ankara za maji anaweza akafanya hapo, hata kutuma malalamiko, pongezi kwa serikali anaweza akafanya kupitia mfumo huu, na hata kupata zile control number, hata zile faini za polisi. Uhitaji kuwa na smartphone, uhitaji kuwa na internet kupata huduma za serikali mtandao. Kwa mfumo wa mGov unaweza kupata huduma. Na mwisho hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tumekuandalia bunifu mbalimbali. Mamlaka ya Serikali Mtandao ina kituo cha ubunifu kilichopo Dodoma ambacho kinafanya kuanzia hizi emerging technology zote, kuanzia ni blockchain, artificial intelligence, internet of things. Lakini kwa haraka haraka hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuandalia mfumo ambao unamgusa mwananchi moja kwa moja. Watu wengi wanatumia gesi majumbani, lakini mtu hajui kama gesi imefika kiasi gani, anashangaa tu gesi imekwisha. Lakini kwa kutumia ubunifu tumetengeneza kifaa hapa cha kuweza kusoma wakati mtu ampishi anapika, anaweza kaona gesi imefika kiasi gani, na hapa inatoa green, red, na pia akiwa pale pale jikoni anaweza kaona okay, gesi imefika nusu, ngoja nikanunue mtungi mwingine au nikaongeze. Hii ni moja kwa moja imetengenezwa na vijana wa Kitanzania kwenye kituo chetu cha utafiti na ubunifu. Lakini pia hata kama uko kwenye ofisi unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kuangalia gesi nyumbani imefika kiasi gani, kama una access ya internet. Kwa hiyo unajua mtungi sasa hivi ni mpya uko asilimia 98 na hapa inaonyesha asilimia 98. Na kama umefika asilimia ambayo nimepanga ikifika iniambie, itanitumia mpaka message kwamba gesi imefika asilimia 30 uliosema tukwambie.
Aliyetengeneza huu mfumo yuko wapi?
Sisi ni vijana wa Kitanzania kabisa, ambapo tupo pale kwenye kituo cha utafiti na ubunifu cha eGA ambacho kipo katika chuo kikuu cha UDOM, na tuko pale kwa mambo makubwa matatu. La kwanza kwa ajili ya kukuza ujuzi wetu, kwa sababu tumemaliza vyuo vikuu, tuna ujuzi wa electronics, lakini eGA kupitia kituo chake cha utafiti na ubunifu kimetutengenezea mazingira ambayo tunaendelea kuonyesha ule uwezo wetu ambao tunao kwa ajili ya kutengeneza solution ambazo kwanza itakuwa ni home based solution, lakini pia ni solution ambayo itakuwa na cost ndogo ili Mtanzania wa kawaida aweze kuafford. Kitu cha kuambia vijana wenzangu ambao wamemaliza chuo kwamba sisi kama Watanzania tunaweza, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukitegemea vitu kutoka nje, lakini hatujui kwamba kupitia hii platform ambayo eGA imetengeneza tunaweza tukatengeneza solution ambazo ni home based solutions. Kwa hiyo napenda kuwa encourage vijana wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, ujuzi tunao, nia tunayo, na facility zipo, infrastructure ipo. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yetu na tukaleta mabadiliko makubwa katika teknolojia.
Wapi unakwama, unasema nikipata boost ya mheshimiwa waziri hapa mambo yangu yatakuwa mazuri zaidi?
Kwanza tupate eneo kubwa. Kituo chetu cha utafiti na ubunifu ni kidogo. Kwa hiyo
Kina ukubwa gani?
kwa sasa hivi kipo pale kwenye chuo cha UDOM kwenye college ya informatics. Kwa hiyo tunahitaji tupate eneo kubwa, tupate mashine za kisasa kwa ajili ya kufanya printing ya circuit, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta tuna design lakini tukitaka kuproduce katika ile level ya industry tunashindwa, inabidi tuagize labda China tuprintie. Kwa hiyo tunahitaji mashine kubwa ili tuweze kufanya fabrication kuanzia design mpaka kwenye kuprint mpaka kwenye kufika kwenye ile industry level kabisa.
Banda lingine ambalo ametembelea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ni banda la Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Vile vile pia hapa ametoa maelekezo na vile vile pia amezungumzia kuhusu umuhimu wa usalama mtandaoni. Mtazamaji, tumsikie Mheshimiwa Makamu wa Rais akiwa katika banda hili la TCRA na kile ambacho amekizungumza na kukipata katika banda hili. Karibu.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kuhakikisha kwamba sekta nyingine zina perform vizuri, tumetoa leseni kwa makampuni mbalimbali ya simu kuweza kutoa huduma hizi, ikiwa pamoja na huduma ya internet kuweza kufikia taasisi mbalimbali kuweza kutoa huduma. Lakini sambamba na hiyo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kupitia eGA tumekuwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mifumo ambayo itawezesha kuweza kuwapatia wananchi huduma mbalimbali. Tuna mfumo wa Tanzanite Portal ambao uliandaliwa kwa ushirikiano na mwongozo guidance kutoka kwa eGA, na ni mfumo ambao unasaidia wananchi kuweza kupata huduma, kuweza kuapply leseni mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali na pia kuweza kupata leseni huko walipo. Na sambamba na hiyo, kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba tunaendelea kunakuwa na usalama kwenye mtandao, kwa sababu katika uchumi wa kidijiti unahitaji usalama, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunaendelea kuhakikisha kwamba kuna mifumo, lakini pia kujenga uwezo kwa vijana. Kupitia eGA tumeweza kuandaa mfumo wa portal ya Digital Club kuhakikisha kwamba tunawaandaa vijana kutoka katika shule za awali mpaka chuo kikuu kuweza kushiriki ipasavyo katika huu uchumi wa kidijiti. Na Digital Club inahamasisha vijana kuweza kuja na masuluhisho mbalimbali kutoka katika shule za awali na kuhakikisha kwamba wanashiriki, ikiwa pamoja na kuendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama mtandao. Na hii pia imeweza kutusaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenye ripoti ya shirika la ITU ya mwezi Septemba mwaka jana inaonyesha kwamba Tanzania inaongoza katika usimamizi wa usalama mtandaoni katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, ni kinara, na kwa Afrika ni nchi ya tatu kwenye usimamizi wa usalama mtandaoni. Lakini katika ulimwengu, katika nchi za kuigwa, Tanzania ni role model kwenye masuala ya usalama mtandaoni. Sasa hii inaonesha ni jinsi ambavyo kuna mifumo mbalimbali na pia kwenye kujengea uwezo wananchi pamoja na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaandaliwa ili waweze kushiriki ipasavyo na kuhakikisha kwamba kunakuwa uchumi wetu unakuwa endelevu na kuhakikisha kwamba tuna vijana wanazidi kuchangamkia fursa ambazo zipo za mtandao.
Msibweteke, muongeze jicho zaidi huko, sababu aidha ushindi wenu katika kuhakikisha usalama kwenye mtandao ndio utatuwezesha kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa wana imani na mitandao na matumizi yake.
Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ni moja kati ya wadau ambapo wapo hapa, na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ametembelea katika banda lao. Amepokea maelezo lakini pia naye kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa PPRA. Karibu nikutazamishe na uweze kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika banda hili la PPRA.
Tumeshirikiana na wenzetu wa eGA katika kujenga mfumo wetu wa ununuzi wa umma NeST. Na hatukuishia eGA tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeshirikiana vile vile na wenzetu wa TAMISEMI, wengine kutoka MSD kwa sababu ya requirement zao kwa complex. Kwa katika hilo tumeweza kusimamisha mfumo imara ambao mpaka sasa umekuwa ukitumika kwa kiasi kikubwa katika kusimamia ununuzi wa umma nchini.
Changamoto gani unaziona?
Changamoto, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sana sana tunaona ni elimu, na tumeendelea sasa kutoa elimu.
Elimu.
Yes, elimu kwa watumiaji wa mfumo, kwa sababu mfumo wetu ni mkubwa na umekwenda kugusa sekta zote. Kwa hiyo kuna level mbalimbali ya watumizi wa mfumo huu ambao lazima tuwafikie kwa haraka. Tumekuwa vile vile katika kurahisisha kufikisha elimu, tumeanza kwenda kimtandao na kuanza kutoa madarasa ya webinar ambapo imekuwa ikikusanya zaidi ya watu 1000. Na hayo madarasa tumekuwa tukiyafanya muda wa jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 11 ili washiriki waweze kuwa wengi.
Sasa.
Sasa mimi rai yangu nikiangalia zile ripoti za PPRA
Ndio.
hazipendezi sana. Na mimi naamini kwamba mifumo thabiti ya kimtandao itatusaidia kudhibiti wale mchwa wanaotuharibia huko kwenye ununuzi.
Kweli.
Na unafahamu vizuri pesa kubwa ya umma zaidi ya 80% manunuzi.
Nenda kwenye kweli.
Kwa hiyo nawategemea nyinyi hasa mtusaidie kupunguza au kuondokana kabisa na hayo matatizo. Hebu chukueni nyinyi wataalamu wa IT PPRA, chukueni ile ripoti moja kwa mfano ya mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Mwainishe matatizo makubwa ni ya aina gani, na je IT inatusaidiaje kupambana nayo?
Ni kweli. Na tumeshafanya hivyo, na kuna baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi kifupi tutaweza kuwa tumezuia, kwa sababu tumetumia mtandao kuhakikisha kwamba tunaweka mageti ambayo yatasababisha hawa wanaopita wasiweze kupita.
Sawa.
Kwa mfano, mkataba kutoka bila kusainiwa na bodi ya zabuni. Hiyo tumeifunga kwenye mfumo wa NeST ambapo mkataba hawezi kutoka mpaka uwe umesainiwa na bodi ya zabuni. Hata ile timu ya uchambuzi wa mkataba. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaanza kuyajenga sasa ambayo tuna hakika yatapunguza sana hoja za mkaguzi mkuu wa serikali.
Kampuni ya Softnet nao pia wako hapa kushiriki katika mkutano huu wa tano wa serikali mtandao hapa jijini Arusha, lakini pia ni moja kati ya mabanda ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Philip Isdor Mpango ametembelea hapa na amesisitiza kikubwa zaidi ni kuhusu serikali iweze kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza masuala mazima ya TEHAMA, lakini pia bunifu na teknolojia mbalimbali. Karibu sana tusikie kile ambacho kimejiri katika banda hili la Softnet.
Sisi ni wadau wakubwa wa e-Government Agency pamoja na serikali kwa ujumla. Tuko nao tangu wakati wa imeanzishwa. Vile shughuli ambazo hazifanywi na resources zao za ndani, sisi ni miongoni mwa kampuni ambazo huwa tunashiriki, ikiwemo kutengeneza mitandao ya serikali kuunganisha mawizara na taasisi zake, ikiwemo vituo vya kuhifadhia taarifa kwa maana ya data centers. Tunashiriki pia katika kuendeleza mkongo wa taifa, na pia kwa serikali kwa ujumla tuko katika miradi karibu yote muhimu na mikubwa, ikiwemo mradi wa vitambulisho vya taifa, mradi wa uhamiaji mtandao na mingineyo. Lakini pamoja na hayo tuna kituo chetu cha ndani cha ubunifu na utengenezaji wa software mbalimbali, na tuna products kadhaa ambazo tumezitengeneza. Lakini pia tuna kituo kwa kutambua uhaba wa resource. Tuna kituo pia cha kutoa mafunzo mbalimbali ya IT. Miongoni mwa products ambazo tumezibuni na tunajaribu kuzisambaza hapa nchini, serikalini na sekta binafsi, na tunapanga pia tuende nje ya nchi. Baadhi moja ni mfumo wa kudhibiti foleni, kwa maana ya kwamba ukienda kwenye mabenki au kwenye baadhi ya wizara kama wizara ya ardhi, zile ambazo zina foleni kubwa, mahospitalini, badala ya watu kukaa foleni kubwa, kunakuwa na kifaa kama kile ambacho wanachukua ticket, inampa namba na inamtaarifu kwamba huduma yako utapewa chumba fulani au dawati fulani na approximately baada ya muda gani. Kwa hiyo hahitaji wasimame foleni, akikaa muda ukifika ataitwa kwamba mwenye ticket namba fulani aende dawati au chumba fulani apewe huduma yake. Na uzuri wa hiyo, kwa sababu taarifa zote ziko ndani ya mfumo, value kubwa inapatikana kwenye zile ripoti, kwa sababu unaweza kupima unahitaji staff wangapi ili kuimprove efficiency na kadhalika. Lakini sambamba na hilo, tuna mfumo mwingine tunauita Visitor Management System, ambayo kwa sasa hivi katika vitu ambavyo ukifika kwenye maofisi unakuta kuna daftari, na mara nyingi daftari limechakaa sana, ambalo unaandika jina, umetoka wapi, na wakati mwingine hakuna uthibitisho kwamba ndio mwenyewe. Lakini tumetengeneza mfumo ambao ukifika unaweza ukaonyesha kitambulisho chako cha taifa au cha driving license au cha bima ya afya. Mfumo wenyewe utasoma zile taarifa, utazipopulate na utaweza kuchagua kwamba nimekuja kwa ajili ya huduma gani au kumuona afisa gani au idara gani. Na baada ya hapo utaruhusiwa kwenda. Na value yake sasa ni kwenye kupata ripoti. Yale madaftari ukisema nataka kujua mwaka jana March 5 nani alikuja, Itakuwa ni kazi sana kwenda kutafuta, lakini hapa utapata hizo information mara moja kwamba tarehe hiyo hawa ndio waliokuja na walikwenda wapi, walikaa muda gani na kadhalika. Na mifumo mingine kama ya TRA kutoa zile EFD machines tunayo, tumetengeneza. Mifumo ya kumanage attendance maofisini ambayo iko compatible na ile ambayo eGA wametengeneza kwa maana ya vile vifaa. Hizo ni baadhi ya shughuli tunazozifanya kama kampuni ya Kitanzania. Na mwenzangu hapa Bwana Saidi ndio mkuu wa kitengo cha ubunifu na software development.
Ndani ya serikali wanapokeaje mabadiliko haya?
Nadhani changamoto ni zile taratibu ndefu za serikali, kwa sababu unaweza ukaenda ukaonyesha kifaa, ukaonyesha demonstration wakapenda, lakini mchakato wa kuingiza mpaka kwenye bajeti mpaka ikubalike, na wakati mwingine nadhani kuna kupunguzwa. Kwa hiyo kukitengwa bajeti ya kutosha kwenye vitu kama hivi itaongeza kubwa efficiency, itaongeza efficiency serikalini.
Kitu gani kilikusukuma kuja na ubunifu wa namna hii?
Kusema kweli tunachofanya ni kuangalia ni area gani zina matatizo ambazo kuna nafasi.
Unazijuaje?
Si kusema peke yangu, tuko timu. Kwa hiyo tuna vikao vya mara kwa mara na timu nzima ya zaidi ya watu 40 ambayo iko pale kwa shughuli hizo za ubunifu. Kwa hiyo inapoonekana tatizo, timu inakaa hapa, tunaweza tukaja na solution ya namna hii ya IT. Hizi ni zile ambazo tumezibuni wenyewe, lakini pia kuna nyingine ni hizi ni general, lakini kuna nyingine ni specific. Taasisi fulani ina tatizo fulani, wakija kwetu tuna brainstorm pamoja na kuja na solution, nasema ni bespoke, tunawatengenezea specific kwa ajili yao.
Sasa nakuuliza haya maswala kwa sababu nataka kusisitiza jambo moja tu. Ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma inaweza ikatuvusha haraka sana katika changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika utendaji ndani ya serikali au katika kuhudumia wananchi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo niwatake viongozi wote wa serikali wasiogope kuchangamkia kuingia ubia na sekta binafsi katika kuleta haya mabadiliko ya kiutendaji ndani ya serikali, lakini pia na sekta binafsi zote ziende kwa pamoja, naamini tutakimbia haraka zaidi kama taifa.
Katika mkutano huu wa tano wa serikali mtandao, moja pia kati ya washiriki na ambao wameweka mabanda yao hapa ni kampuni ya mawasiliano ya Yas Tanzania, hapo zamani ikijulikana kama Tigo, na mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Philip Isdor Mpango amefika pia na kuzungumza katika banda hili. Ni kukaribisha pia kusikia na kutazama yale ambayo yamejiri na kuzungumzwa katika banda hili ya Yas Tanzania.
Hivi na nyinyi mna kitengo cha utafiti,
Ndiyo mheshimiwa.
matatizo gani kitengo chako kinayaonyesha?
Mara nyingi ni tunabidi tuweze kutoa elimu zaidi kwa wateja wetu, especially kwenye wizi wa mitandaoni pamoja na cybercrime. Kwa mfano kama sasa hivi tumejitahidi pia kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano TCRA kuhakikisha kwamba tunatoa elimu especially kwa sasa hivi dunia inakwenda kwenye mfumo wa digitali, especially inaitwa artificial intelligence.
Mtazamaji, hayo ni kwa uchache tu kati ya mengi ambayo yamejiri mara baada ya mgeni rasmi kuwasili katika viwanja hivi vya AICC jijini Arusha ambapo kunafanyika mkutano mkuu wa tano wa serikali mtandao. Lakini pia endelea kusalia pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube ni eGA Online TV ambapo utayasikia na kuyatazama mengi zaidi ambayo utakuwa yakijiri katika viwanja hivi. Lakini pia usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Instagram, X pamoja na Thread na vile vile Facebook ambapo tutakuwa tukikupatia updates mbalimbali ambayo zinajiri katika mkutano huu. Pasi na shaka mtazamaji utafurahi na kujifunza mengi zaidi kupitia ama kutokea katika mkutano huu wa tano wa serikali mtandao ambao unawahusu maafisa masuhuli, maafisa TEHAMA pamoja na watumiaji mbalimbali wa mifumo ya TEHAMA serikalini. Na nikukumbushe tu kwamba kauli mbiu inasema jitihada na ubunifu wa serikali mtandao kwa utoaji wa huduma za umma kwa ufanisi. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao, na niko hapa kukuletea masuala kadha wa kadha kutokea katika mkutano mkuu wa tano wa serikali mtandao. Karibu.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.